Kama ndio kwanza unajiunga nasi, hii ni Morning Trumpet. Asante sana kwa kuichagua UTV kama kituo chako bora cha matangazo, lakini unaweza kuendelea pia kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kuna mada ambazo tumeposti huko, unaweza ukatoa maoni yako, lakini sisi tutayasoma hapa kwenye Morning Trumpet. Unaweza pia ukaendelea kutufuatilia YouTube bila kusahau kudownload app yetu Azam TV Max kupitia Google Play Store ama App Store. Now, kwenye chapa za leo.
Ndio, Goodluck. Una gazeti gani hapo mkononi?
Mimi nina gazeti la Mwananchi na gazeti la Uhuru.
Lakini pia nina gazeti la Nipashe na Mtanzania. Nitaanza na gazeti la Mtanzania. Katika chapa za leo Mtanzania, gazeti Fikra ya Kinifu kwa siku hii ya leo, habari kuu ikisema JPM siku tatu da kufanya kampeni majimbo ya Segerea, Ubungo na Kawe. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. Lakini pia kuna habari picha ikionyesha mkurugenzi wa huduma za kinga kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Leonard Subi, mkurugenzi mkazi wa shirika la JPEG Tanzania Alice Christensen, lakini pia mkurugenzi wa mradi wa More and Better Midwives for Rural Tanzania Dr. Julius Masanika, wakiangalia wahitimu wa mafunzo ya uuguzi na ukunga wakifanya mazoezi ya vitendo jinsi ya kumhudumia mzazi wakati wa kujifungua katika hafla ya kufunga mradi huo mikoa ya kanda ya Ziwa na Magharibi jijini Mwanza. Kuna habari inasema daktari atoa sababu wanaume kuongoza magonjwa ya akili, habari hii katika ukurasa wa 4. Lakini pia Watanzania hawajafikia kiwango ulaji nyama, serikali yasema, habari hii katika ukurasa wa 3. Habari nyingine inasema shirika la taifa la uvuvi laja na mikakati mipya, habari katika ukurasa wa 2. Na Taifa Stars hoi, habari katika ukurasa wa 24. Goodluck.
Naam.
Hilo ndio gazeti la Mtanzania kwa siku hii ya leo.
Basi na mimi nisome gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi habari kuu inaandika kamati za maadili mwiba kwa wagombea zatoa adhabu ya kusimamisha kampeni za wagombea ubunge, madiwani na mmoja wa urais. Habari zaidi inapatikana katika gazeti hili la Mwananchi katika ukurasa wa 4. Siku 14 alizosimamishwa mgombea wa Same Magharibi kwa tiketi ya Chadema Gervas Mgonja kufanya kampeni. Lakini hapa habari picha ikimuonesha mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya chama cha ADC Queen Sendiga akihutubia wananchi katika mkutano wake wa kampeni uliofanyika katika kijiji cha Mihambwe wilaya ya Tandahimba mkoani Mtwara. Lakini habari nyingine hapa ikiandika Lissu akisema tutalenga miradi inayogusa wananchi. Na nyingine hapa habari inaandika serikali kukabili ukatili wa kingono mitandaoni. Habari zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Aua mke ajichoma kisu tumboni. Habari zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lipumba aahidi viwanda vya kusindika matunda. Habari zaidi katika ukurasa wa 2. Tunamjua tutashinda, tunajua tutashinda, kurudi kwa wananchi ni uungwana, asema Samia Suluhu Hassan. Habari zaidi katika ukurasa wa 21 wa gazeti la Mwananchi leo Oktoba 12, 2020.
Katika habari ya gazeti la Mtanzania kuna habari hapa inasema daktari atoa sababu wanaume kuongoza magonjwa ya akili. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Ni sababu zipi hizo?
Kwa hiyo
Utazipata hapo.
tazipata. Kwa hiyo inaonekana wanaume ndio wanaongoza kwa magonjwa ya akili.
Kwa sentensi hii inaonekana kwamba wanaume wanaongoza kwa magonjwa ya akili ukilinganisha na wanawake.
Kumbe nimeshangaa maana nilikuwa silijui hili, kumbe mwanaume anakuwa na hiyo kuongoza kwa kuwa na magonjwa ya akili.
Mbona umeshangaa sana? Kweli kweli umeshangazwa eh?
Nimeshangazwa. Lakini kwa atakayesoma na mimi pia nitaisoma hiyo pata kujua zaidi.
Utapata kufahamu. Kuna habari nyingine nasema Watanzania hawajafikia kiwango ulaji nyama, serikali.
Bado watu hawajala nyama za kutosha.
Yaani kwamba nyama kuna kiwango ambacho mtu inabidi ale, mtu mmoja ale labda kwa mwaka kiwango fulani. Kwa hivyo bado hatujafikia hicho kiwango.
Kile kiwango, maana yake tumekula chini ya kiwango, sio?
Inasemekana kwamba inabidi ule kama kilo 50 kwa mwaka mzima kwa mtu mmoja.
Kwa mwaka.
Kwa hivyo bado hatujafikia hicho kiwango. Ukipiga hesabu kwa haraka haraka unadhani kama mpaka sasa hivi umefikisha kilo ngapi kuanzia mwaka uanze?
Mimi sitakuwa nimefikisha kilo 49. Nimebakiza kilo moja tu.
Haziwezi kuwa 49.
Huwa nikienda Arusha natembelea, kuna maeneo yanachoma nyama vizuri sana.
Kwa hivyo Arusha mwaka huu umeenda mara ngapi?
Arusha mwaka huu nimeenda mara mbili. Kwa hiyo zote hizo
inawezekana kila ukienda unapiga 20.
Sio hapa sio 20 uwezi. Kwa sababu nimekuwa ninaenda kaa kidogo na kurudi. Lakini hata hapa mjini kuna sehemu ambazo zinachoma nyama nini. Unaenda pale hata robo kwa weekend moja sio mbaya.
Kwa hiyo robo robo. Sasa inaonekana hapo bado hatujafikia hicho kiwango stahiki ambacho tunapaswa kula kwa mwaka. Lakini mengine mengi na hayo yapo katika gazeti la Mtanzania katika ukurasa wa 3.
Aua mke ajichoma kisu tumboni. Aua mke ajichoma kisu tumboni. Swala la mke na mume limekuwa na sura tofauti tofauti. Kuna ambao ukiwaangalia hivi mke na mume wanakushawishi na wewe either uolewe au uoe. Lakini kuna mazingira mengine ukiyasikia unasema vipi tena imekuwaje? Kwa hiyo manake hivi visa vingine vya wanandoa navyo kwa kweli vina kama tuseme vinashangaza na vinasikitisha pia.
Mume
aua mke ajichoma kisu tumboni.
Baada ya kumuua yeye amejichoma kisu.
Gazeti la Mwananchi, habari zaidi katika ukurasa wa 3 gazeti hili.
Ni matukio ya kusikitisha, matukio ya mauaji tuliangazia wiki iliyopita na hivi sasa yanaendelea. Lakini pia hasa umegusia swala la wanandoa. Na kama ulivyosema, kwanza ukisikia hivyo pia yani unajiuliza imekuwaje, nini sababu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni jambo la kusikitisha.
Hiki kisa kinanifanya nitaka kujua baada ya kumuua mkewe na yeye kujichoma kisu tumboni, yeye imekuwaje kwa upande wake yeye? Au hali yake ikoje? Kwa au nini sababu hasa?
au nini sababu hasa ya Yani kuchukua maamuzi hayo ambayo sio jambo jema, kwa sababu pia kujichukulia sheria mkononi sio kitu chema. Na kumbuka pia kila mtu ana haki ya kuishi. Kwa hivyo kama amechukua, yani ni kama umemnyang'anya mtu haki yake ya kuishi. Yani haijalishi hata kama ni mke wako au mume wako au mtoto wako.
Au kakosea au kafanya kosa gani.
Kitu, yani kuchukua haki ya mtu ya kuishi haitakiwi.
Huna ruhusa hiyo.
Hamna ruhusa hiyo kabisa.
Sawa, atapata zaidi kusoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Uhuru lenyewe habari kubwa, Magufuli kutikisa tena Dar es Salaam siku 3 mfululizo, ahutubia mkutano wa kampeni leo Kinyerezi. Atahutubia mkutano wa kampeni leo Kinyerezi, kesho Mburahati Barafu, kesho kutwa Tanganyika Packers Kawe. Habari zaidi katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Uhuru. Dkt. Mwinyi kuondoa vikwazo kwenye biashara, uwekezaji. Na nyingine hapa inasomeka serikali itajenga vituo vya afya 1600 nchini, maneno ya Samia Suluhu Hassan. Hapa habari picha ikimuonesha mgombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Hussein Mwinyi akiwapungia mkono wananchi wakati akiwasili katika viwanja vya mpira wa Chwaka mkoa wa Kusini Unguja kwa ajili ya kuhutubia mkutano wa kampeni uliofanyika juzi. Hapo habari picha ikimuonesha Hussein Mwinyi hapo akiwapungia watu mkono kama hivyo. Haya.
Katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu hapa inasema Chadema wanasema hatuna kinyongo na Magufuli, na kuna habari picha ikimwonyesha mgombea mwenza wa urais kupitia Chadema Salum Mwalimu akihutubia mkutano wa kampeni katika eneo la Kihesa sokoni mjini Iringa. Kuna habari inasema Cheo asisitiza kumuunga mkono mgombea wa CCM, na kuna habari picha hapa ikimwonyesha mgombea mwenza wa urais kupitia CCM Samia Suluhu Hassan akiteremka kutoka kwenye helikopta 5Y HSN ya chama hicho alipowasili katika kijiji cha Kalakala, jimbo la Kwela, Sumbawanga vijijini, mkoa wa Rukwa kwa ajili ya kampeni. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa Pili. Lakini pia kuna habari inasema aliyeua mke naye ajichoma kwa kisu, habari katika ukurasa wa 3. Jela maisha kwa kunajisi mtoto wa shemeji, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia mengine yaliyomo katika gazeti hili la Nipashe ni pamoja na habari katika ukurasa wa 2, Zitto aruhusiwa kurejea katika kampeni. Lakini pia katika ukurasa wa 4, TAMWA yaomba serikali utaratibu ulinzi wa watoto. Na katika ukurasa wa 4 kuna habari inasema saratani bado tishio nchini. Na katika ukurasa wa 3, vichwa 7 vya treni vyazinduliwa. Habari hizi unazipata katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii la siku hii ya leo.
Katika gazeti la Uhuru kunikumbusha niliacha mbili hapa bila kuzisoma.
Sawa.
Moja, Majaliwa akisema tumemjaribu Magufuli ameweza, tumpe mitano mingine. Nyingine ikisomeka Umi na Mwana FA waombewa kura kiaina Muheza na Tanga.
Habari ile ya mume kumchoma kisu mke wake imeonekana pia katika gazeti la Nipashe. Lakini pia kuna habari nyingine hapa inasema jela maisha kwa kunajisi mtoto wa shemeji. Ni matendo ya kikatili dhidi ya watoto bado yakiwa yanaonekana kujitokeza. Ni jambo la kusikitisha.
Jambo la kusikitisha kwa kweli. Sheria nafikiri zinahitaji kusema kutiliwa mkazo ama kuzingatiwa zaidi, kwa sababu hapo mtu akishafanya hicho kitendo baadaye bila shaka atakuwa anajutia, kwa sababu anapokuwa kwenye mkono wa sheria yanayomkuta ni mengi sana. Lakini pia hata yule ambaye amefanyiwa hicho kitendo anapata shida kisaikolojia, lakini pia wengine wanapoteza hata maisha. Kwa hiyo
wengine wanaweza wakakata tamaa katika labda masomo au mambo mengine ambayo walikuwa wanayafanya. Kwa hivyo
unakutana na mtoto mdogo, lakini unakutana na mawazo, hana raha. Ukimuuliza kuna shida gani, hakuambia ana shida gani, lakini yeye mwenyewe ndani anaumia. Na ubaya ni kwamba kuna mazingira sio watoto wote wanaweza kusema vitu ambavyo wanafanyiwa. Haya ambayo yamegundulika pengine labda ni huenda ni kwa bahati, lakini kuna ambao wanafanyiwa pengine wanashindwa kusema Yeah.
kimya.
Ama mamlaka zinazohusika zinashindwa kuwafikia.
Inakuwa si rahisi kuwafikia wote, yani kwa namna hiyo. Japokuwa bado wa mamlaka, lakini pia tunaona zipo taasisi, lakini pia serikali zikiweka taratibu mbalimbali za kuweza kuwafikia watoto hawa ili kuweza kujua shida iko wapi ili waweze kusaidiwa kwa haraka.
Naam, Hilda, tuhitimishe hivyo sasa kwenye chapa za leo. Chapa za leo ambazo zimetufikia leo tarehe 12.
Kwa siku hii ya leo tarehe 12 ya mwezi wa 10 mwaka 2020.
2020 ndio.
Hitimisha, Goodluck.
Sawa. Naam, tunahitimisha chapa za leo tarehe 12 Oktoba 2020 tukiangazia yale ambayo yamechukua uzito katika magazeti ya leo. Tupate mapumziko mafupi.